Tumeona kama TANESCO ni muhimu siku hii ya leo tukatoa taarifa fupi kuhusiana na bwawa letu hili la Mtera kama linavyoonekana, na hii pia ni kufuatia na taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa ambayo tulikushaipata kwamba tutakuwa na mvua ambazo ziko juu ya wastani, na ni kweli imetokea hivyo. Sasa kwa kawaida kipindi kama hichi huwa maji hayako kwenye kina hichi. Sasa hivi kwa leo tuko kwenye mita za ujazo 698.72, na kwa kawaida tunatakiwa tuwe kwenye 692 katika maeneo hayo, lakini kutokana na mvua hizo ndio zimepelekea maji yetu kupanda kwa haraka sana. Kwa kawaida kujaza bwawa hili unahitaji kati ya miezi 4 mpaka 3, lakini kutokana na mvua hizi kuwa zaidi ya wastani unakuta limejaa ndani ya mwezi mmoja. Sasa kwa nini tumeona tuzungumze na wananchi? Ni kwa sababu ni kutoa tahadhari. Kikubwa zaidi ni kutoa tahadhari kwamba bwawa linajaa, na endapo hali hii itaendelea hivyo, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwamba maji haya ikalazimika sasa yahame na yahamie upande wa pili. Sasa upande wa pili kwa kawaida kwa kipindi kirefu kinakuwa hakina maji. Kunakuwa na mabwawa madogo madogo ambayo jamii na wananchi wanaozunguka maeneo haya hutumia kwa ajili ya kupata riziki ya samaki, na pia huwa hupeleka mifugo kwa ajili ya kunywesha maji, na baadhi ya sehemu nyingine huwa wanaweza kutengeneza zile bustani ndogo ndogo. Sasa tumeona ni vyema sasa na sisi tukaihabarisha jamii ili ichukue tahadhari kwamba endapo itabidi sasa maji yahamie upande wa pili ili wasije wakapata madhara. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tulikuwa tunawaomba sana, na ndio maana tuko na viongozi wa serikali ya kijiji hapa, na wao tumewaomba kwa sababu wao ndio wenye wananchi waweze kutufikishia hiyo taarifa huko. Lakini pia tuna chombo mamlaka ambayo inashughulika na mambo ya mabwawa pamoja na maji ambayo ni bonde la mto Rufiji, ambao nao tayari tumeshawahabarisha, nadhani watachukua taarifa kama hizi. Endapo maji yatatoka upande wa huku kwenda upande wa pili, maji haya sio kama yatatapakaa. Kimsingi yatarudi kwenye ile ile njia yake ya asili ambayo kwa sasa hivi imechepushwa, maji yameingia kwa ajili ya kuendesha mtambo, na baadaye huko chini kilomita kama 13 yanarudi kwenye mto wake wa kawaida. Kwa hiyo kikubwa hapa tunachotaka kuambia wananchi ni tahadhari, kwa sababu tunaona kweli maji yanaendelea kwa kasi. Kwa maana hiyo sasa sisi kama wataalamu tumeona ni muhimu sasa tukae pamoja na kuhabarisha wananchi, lakini tuko tunatafakari na kuangalia uimara wa miundombinu yetu, kwa sababu ni muhimu sana ikawa iko salama ili iweze kuhimili hali hii ya maji ambayo inaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba maji haya yatakuwa hama upande wa pili, hayatakuwa yametawanyika, lakini kimsingi yatarudi kwenye njia yake ya asili. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao walikuwa kwenye njia ya asili ambapo kulikuwa kuna madimbwi, sasa hivi wasitishe hizo shughuli kwa muda, na sisi hali tutakapoona imekuwa nzuri, pia kwa kupitia serikali tutatoa taarifa kwamba hali sasa hivi imekuwa nzuri, kwa maana wananchi waweze kuendelea na shughuli zao.
Kwa ngazi ya kata kama serikali, napenda kuwashukuru shirika letu la TANESCO, tunashirikiana vizuri, na katika hili walipotushirikisha, tunaahidi tutakuwa bega kwa bega kushirikiana kuwajulisha wananchi wetu ambao wapo kwenye maeneo ya huo mkondo ambako maji yakifunguliwa yanapita. Labda nipende kusema ni kijiji tu kimoja katika kata yetu ambacho ni kijiji cha Mtera, ambao watu wanafanya shughuli za kijamii, wengi wao ni wafugaji na kuna wavuvi katika vidimbwi vidimbwi. Katika mkondo huo kuna visamaki. Kwa hiyo ni kutoa tahadhari wasiende kule. So asilimia kubwa ya watu wanaishi, ni shughuli tu ambazo zinafanyika kule.
Sisi tukiwa kama watu ambao tunahusika na masuala ya mawasiliano kwa shirika, tumefika pia hapa kuhakikisha kwamba kuwatoa hofu wananchi. Kama alivyozungumza mtaalamu, ni kwamba wananchi waelewe tu kwamba kinachofanyika na kinachotolewa leo ni tahadhari. Wale wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi karibu na ule mto wa asili ambao maji yanapita, kwa kipindi hiki wanaweza wakasitisha au wakaacha kabisa. Na hii ni tahadhari kama ambavyo mamlaka nyingine zimetoa kutokana na mvua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo hatua ambayo ikifika ya kuweza kufanya kitendo cha kuhamisha maji, Basi sisi kama TANESCO tutahakikisha tunashirikiana vizuri kabisa na kuendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na viongozi wa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo hii ni tahadhari na tunaomba tu wananchi waelewe kwamba tutakuwa nao, tutaendelea kuzungumza nao na kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu yoyote. Wataalamu wetu wana uzoefu wa kufanya hizi kazi na ikifikia hatua ya kufanya hiyo hatua ya kuhamisha maji, basi taarifa zitatoka vizuri zaidi na wataelimishwa zaidi. Lakini tunashukuru ushirikiano ambao tunaupata kwa viongozi wa wananchi hapa eneo la Mtera.